Leo asubuhi nimeamka sasa kwenye gazeti la Citizen la leo nakuta kwamba kuna headlines kwamba serikali itakata rufaa kuhusu maamuzi ya mahakama yanayohusu wakurugenzi kutokusimamia uchaguzi. Rufaa ni haki ya serikali na inaweza kukata rufaa kwenye swala hili, na mahakama ilieleza serikali kabisa kwamba inaweza kukata rufaa kwenye swala hili. However, kitu kilokuwa kimenipa mashaka ni hapo mwanasheria mkuu aliposema kwamba kwa mujibu wa maoni yake, haya maamuzi ya mahakama hayatoathiri uchaguzi unaokuja. Kuna uchaguzi ndogo zinakuja karibuni. Sasa hapo ndio mimi nimepata kidogo wasiwasi, kwa sababu ina maana kwamba mwanasheria mkuu kaishauri serikali wasifate maamuzi ya mahakama kuu. Na anasema hivyo kwa lengo kwamba madam wao wamekata rufaa, ina maana kwamba yale maamuzi ya mahakama kuu hayafanyi kazi tena. Huo si ukweli, kwa sababu kwenye sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act section number 14 subsection 3 inasema hivi, na nukuu kwa Kiingereza: "Notwithstanding the provisions of the Civil Procedure Code or of any other law to the contrary, where in proceedings under this Act which do not involve continuous breach of personal injuries, the government files a notice of intention to appeal against any decision of a court, the notice shall, when entered, operate as a stay of execution upon the decision sought to be appealed against." Sasa pale hichi kipengele kinasema hivi, pale serikali inapokata rufaa maamuzi ya mahakama kuu, kama kile kitendo, ile sheria haiendelei, haina athara endelevu, continuous breach, athara endelevu, pale ndio ukikata rufaa ina maana kwamba unaweza sheria iendelee kutumika. Lakini sheria hii ina athari endelevu, na tunajua ina athari endelevu kwa sababu anataka kuitumia sasa hivi na inaendelea kutuathiri. Kwa hivyo hawezi kuitumia kwa mujibu wa sheria yetu mpaka pale mahakama ya rufaa inaamua vinginevyo. Na akiendelea kuishauri serikali wavunje amri ya mahakama kuu, nitampeleka mahakamani kwa contempt of court. Simple. Kwenye hili hakuna jingine la kufanya. Na mimi nitaanza kufile for contempt of court wiki ijayo, kwa sababu hii ni amri ya mahakama. Na ngojea tu mahakama inipe ruling yake in writing. Baada ya hapo nipate na decree, alafu nitampeleka for contempt of court. Kwa sababu kwenye hili hakuna urafiki. Tuheshimu sheria zetu, tuheshimu katiba yetu, tuheshimu demokrasia yetu. Kwenye hili sitaki urafiki na mtu yoyote. Wangepeleka, mimi naona bora wapeleke mswada bungeni kubadilisha sheria kuliko kuvunja hukumu ya mahakama. Sio, naweza waende bungeni wakabadilisha sheria, lakini kuvunja hukumu ya mahakama, I will not stand by. Nitampeleka for contempt of court. Simple. Kwenye hili sina urafiki. Tutaheshimiana tu.
Sheria ziko pale, kila mtu aziheshimu, na mahakama ikisha kutoa amri, sio tu wa maskini wanyonge wa watu ndio waheshimu amri ya mahakama, hata mwanasheria mkuu anapaswa kuheshimu amri ya mahakama. Wana haki ya kukata rufaa, lakini hawana haki kutumia hii sheria mpaka pale ingekuwa hii sio kitu hakiathiri endelevu, haina athari endelevu, wangekuwa wana haki kutumia. Nitakupa mfano. Mfano ni kama tuna kesi nyingine dhidi ya spika wa bunge. Tunasema kwamba spika wa bunge kumwita CAG bungeni ni uvunjifu wa katiba. Tuseme tukashinda kwenye kesi hiyo, kwa sababu haina athari endelevu, kafanya mara moja na haina athari endelevu, akikata rufaa, ile kukata rufaa yenyewe inaweza kustopisha hukumu kutekelezeka. Lakini kwa sasa hivi hichi tulokuwa tunagombania ina athari endelevu. Kwa hivyo wao wanasema sisi tukisha kukata rufaa tu tunaweza kutumia sheria. It's not right, it's not correct, kwa sababu ni athari endelevu. Waende tugombane nao huko huko mbele safari mpaka mahakama ya rufaa iamue. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Utasemaje wewe kama mwanasheria mkuu kwamba wewe unataka hii sheria iendelee kwa maslahi ya umma, wakati kila mtu anajua hawa wakurugenzi 74 ni makada wa CCM, alafu hao hao ndio waje kutusimamia sisi uchaguzi? Kweli unafanya kwa maslahi ya umma? Kwa sababu maslahi ya umma yanataka kuhakikisha kuwe na refari wa uchaguzi alokuwa huru. Basi haya ndio maslahi ya umma. Maslahi ya umma, huwezi kuingia kwenye uchaguzi refari awe pande moja, awe CCM. Halafu tukumbuke kitu kimoja, Mheshimiwa Rais kasema, kawaambia mtakuwa hamna kazi nyinyi mkimtangaza mpinzani ndio mshindi. Tusisahau hilo. Tusisahau hilo hata siku moja. Athari endelevu ina maana kwamba inazidi ile sheria ukiacha itazidi kuathiri watu. Umenelewa? Ikitumika ina athari zake zinazidi kuendelea. Umenelewa? Inazidi kuathiri. Kwa hivyo tunajua sisi kwamba hii sheria Mahakama Kuu iliyosema kwamba haifai na iko kinyume ya katiba, ikitumika ina athari endelevu. Na kitu chochote kina athari endelevu hakiwezi kuwa kuendelea kutumika kwa sababu tu eti serikali imekata rufaa. Tukumbuke kitu kimoja. Huu mchezo wa serikali kukata rufaa ili waendelee na mambo yao tuliyaona wakati wa nani? Wa kesi ya Mbowe na Esther. Walikata rufaa ili Mbowe na Esther wabakie gerezani. Kwa hivyo sheria hii ya Basic Rights and Duties Enforcement Act haitaki hivyo, inasema huwezi athari ile act ya kukata rufaa haiwezi, ile sheria iliyokuwa Mahakama Kuu inasema inavunja katiba haiwezi kuendelea kutumika just because wewe umekata rufaa, kwa sababu itaendelea kuathiri wananchi. Kuna athari endelevu. Sawa?
Labda mmejipangaje kwa sababu tumekuwa tukishuhudia
Nimesema mimi Mary, nishakwambia waendelee. Mimi nangoja nipate hiyo ruling na decree, nitampeleka mahakamani kwa kuvunja amri ya mahakama. I have no qualms about that. There's no joke.
Ashinde, labda akishinda tena kwenye mahakama ya rufaa utakata tena, utampeleka tena mahakama
Akishinda mahakama ya rufaa, Akishinda mahakama ya rufaa, it's not over, my friend.
Maajabu yanaweza yakatokea.
Maajabu yakitokea, akashinda mahakama ya rufaa, tutakwenda mahakama ya East Africa. I will not stop. I will not stop until watu wanaohesabu kura za wananchi wawe watu huru kwa mujibu wa katiba yetu. Bila hivyo hatuna demokrasia.